Ikawaje? Angalia, kuna kiswa kimoja cha mcha Mungu mmoja alifanya ibada kwa kiasi kikubwa sana. Alikuwa anafunga sunna, anasimama usiku, lakini Ramadhani kama hivi anafunga, ameachana na mambo ya ovyo, amekaa katika hali ya kujinyima yale ambayo Mwenyezi Mungu hayataki, basi naye afanye, anafanya yale ambayo Mungu anataka. Ikafikia wakati mcha Mungu huyu akaja akapata usingizi siku moja, akaoteshwa kama mtu aliyekuwa amekufa. Baada ya kuwa amekufa akazikwa na akafufuka. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia, idkhulu jannati birahmati, hebu ingia peponi kwa rehema zangu mimi Mola wako. Yule mja akasema, la bal biibadati, Mwenyezi Mungu siendi peponi kwa rehema zako, na kwenda kwa ibada zangu, kwa sababu mimi nimejipinda kweli kweli, fanya ibada sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia malaika, mchukueni rehema zangu kwake. Malaika walichofanya wakamtoa macho tu, basi akashindwa kufanya kile alichokuwa anafanya, kwa sababu pale alipokuwa anaenda kuchukua udhu hawezi tena mpaka apelekwe. Pale alipokuwa anaelekea anakaa kwa ajili ya kufanya ibada hawezi tena mpaka apelekwe akalishwe. Kila kile ambacho alikuwa anafanya, manake hata kule kutafuta kwake kwa riziki kukawa kuwezekani tena, manake alizoea kufanya katika hali ya kwamba ana macho, sasa hana tena, kila kitu ikafeli. Kwa kufeli kwa vitu hivyo, manake na ibada zake zote zikawa zimefeli, akawa hana chochote. Akaambiwa manake hichi chote ama haya yote uliweza kuyafanya kwa sababu ya rehema zangu mimi Mola wako. Akawa ametubu, akawa ameomba istighfari kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mja huyu akawa ameruhusiwa kuingia peponi baada ya kukiri kwamba yale yote aliyokuwa akiyafanya ni kwa rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un.